Karibu sana mwanamichezo kokote pale ulipo, karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo, hususan ni mchezo wa ligi kuu Tanzania Bara, ligi ya Tanzania Bara, mchezo wa dabi ya Kariakoo siku ya kesho.
Jamaa zako.
Young Africans anaenda kama mwenyeji, Simba kama mgeni. Mchezo ile Machi 8 ni kesho, na hapa nipo na shabiki wa Simba Sport Club maarufu kama Mchungaji. Nitakuwa naye hapa kupiga naye story mbili tatu. Kaka, kwema?
Kwema kabisa, Mungu ni mwema sana.
Maandalizi kwanza yakoje? Mchezo ni kesho ile Machi 8.
Maandalizi yako vizuri na tumejipanga kwa ajili ya ushindi siku ya kesho. Siku ya kesho mechi itakuwa ngumu, lakini tutashinda. Tutashinda kwa sababu ya vitu viwili. Namba moja, tunacheza usiku. Tukicheza usiku na Yanga, mechi inaanzaga saa 1 lazima tushinde. Pili, tukicheza mwezi wa Ramadhani waga tunashindaga. Tatu, tukicheza kuanzia saa 1 kwenda juu, yani usiku tarehe ikibadilika, tarehe 9 na kuendelea waga tunashindana. Ingekuwa tarehe 8 tungefungwa. Maana siku inaanza asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo hizi sababu tatu hizi ndio zinatupa nafasi ya kushinda.
Mpira wa miguu ni mpira wa rekodi, na ulichokiongelea hapo ni rekodi ambazo zipo, ila kwa hali halisi ya sasa hivi mmefungwa mara 4 mfululizo, lakini una ujasiri wa asilimia zote. Ujasiri kama huu unaongelea ukiwa wa nini hasa?
Ujasiri naoongelea kwamba kwanza na uzoefu. Hata mechi zilizopita, hata baadhi ya watu wa Yanga niliwaambia mechi hii itakuwa ni ngumu, hata ushindi utakuwa ni mgumu, mechi ya Simba na Yanga iliyopita. Na kweli Yanga akapata ushindi, tulijifunga. Ila mechi ya kesho goli 3 ziko kwenye neti. Na ambayo goli naziona. Mimi waga naona. Naona kabla. Mimi tofauti na watu wengine, mimi naona na nikisema kitu kinakuwa ni hivyo hivyo. Simba kesho watashinda goli 3. Na baada ya mechi mtasema mchungaji alisema. Najua tutaongea tu baada ya mechi. Nasema mchungaji, kile ulichosema kimekuwa. Baada ya mechi utakuja kuniambia Simba atashinda goli 3 siku ya kesho. Na magoli mawili yatafungwa kipindi cha kwanza na goli la 3 litafungwa kipindi cha pili, litafungwa na beki. Kwa hiyo kesho mtashuhudia maneno ambayo nimeyasema na yamekuwa ni hivyo hivyo.
Kocha Fadlu Davids leo kafanya mkutano na waandishi wa habari na akasema wachezaji ambao kesho huenda wasiwepo kwenye mchezo ni Musa Kamara pamoja na Chefondo Maloni. Kipa ambaye mnamtegemea kesho huenda asiwepo. Pressure yako kwa upande wako wewe kama shabiki iko vipi?
Simba, unajua raha ya Simba ina makipa karibu watatu. Tena wa national team, tuna Aishi Manula national team ya Tanzania, tuna kipa kutoka Guinea Kamara, alafu tuna kipa msaidizi wa national team. Kwa hiyo Simba imesheni upande wa makipa haina shida. Ukienda upande wa mabeki vile vile tuna mabeki, kuna mmoja anatoka Burkina Faso, kuna mwingine ni wa hapa hapa Hamza, na tuna beki mwingine ambaye yeye naye anatoka Ivory Coast, na sisi kesho hata kuwepo kama mwalimu alivyosema. Kwa hiyo ndani ya Simba hamna pengo. Kila namba ya Simba ina wachezaji watatu watatu. Kwa hiyo yote ikiwa hayupo wala hakuna pengo lolote. Shabalala akiwa hayupo tuna beki kutoka Burkina Faso. Beki namba 2 kwa hayupo Kapombe, tuna Kijiri. Hivyo hivyo, yani timu imeenea, iko full. Simba ina kikosi kipana sana kuanzia kipa mpaka mwisho. Kwa hiyo hatuna shaka kwa yoyote yule kwa benchi. Kwa hiyo yoyote atakaoanza itakuwa ni vizuri zaidi yani.
Pale Yanga kuna washambuliaji Clement Mzize pamoja na Prince Dube, ni mmoja wa washambuliaji ambao wanahusishwa kwamba ni hatari zaidi. Huenda kaka Ali Salim, namuona Ali Salim akienda kuhimili ile mikiki mikiki ya Prince Dube pamoja na Clement Mzize.
Tena usiseme huyu Ali Salim katuvusha mechi nyingi sana. Alafu kuna mechi ambazo Simba na Yanga kadaka. Ali Salim huyu na Simba akapata ushindi. Kwa hiyo hata mechi za kimataifa. Kwa hiyo swala la kipa hilo hatuna shida. Sisi siku ya kesho nataka tuweke rekodi kwamba tunachukua ubingwa wa ligi kuu na ushindi. Yaani vyote viwili. Tunamfunga Yanga alafu tunachukua na ubingwa. Na kuna kitu ambacho watu hawajajua. Mechi ya kesho Simba hatakubali kufungwa mara ya 5. Yaani hiyo ndio tatizo kubwa. Yaani hatutakubali kesho kufungwa mara ya 5. Wanasema tutalazimishwa, hatutalazimishwa. Kesho ni ushindi ndani ya Simba. Wana Simba nawapa rai. Siku ya kesho waondoke na matokeo, sio kutoondoka na matokeo. Watu wa Yanga nawaambia wasiondoke na matokeo, maana wanaweza kazimia. Ila watu wa Simba waondoke na matokeo yao kabisa.
Waende na matokeo uwanjani.
Mimi ndo nawaambia waende na matokeo, na matokeo watayapata. Watu wa Yanga wasiondoke na matokeo, wataumia. Mechi ya kesho ni upande wa Simba. Yeah. Mpaka nyota kila kitu kinaonyesha. Yeah.
Nimeona malalamiko mengi kwa wanasimba ni juu ya refari wa mchezo Ahmed Arajiga. Wanasema kwamba akichezesha Arajiga waga wanaonea sana Simba. Kwa kweli hii ina uhalisia wote?
Mimi kwa ujumla ni kwamba ninakubali kwamba tunafungwa labda kutokana labda na mistake tu. Lakini so kwa sababu kuna magoli unaweza kufungwa hata kama mtu anasema anabebwa. Mwalimu refa hawezi kukataa. Mtu umefunga nje ya 18, goli safi zimepigwa na pasi, mtu anataka vipi? Kwa hiyo tumkubali kwamba ndio mwamuzi wa kesho na tuwe na matumaini naye, na siku ya kesho tutashinda. Lakini swala la kwanza kumkataa refa wakati hujaingia kwenye dimba, hiyo sio sawa. Hatuishi kwa ajili ya historia.
Ndio maana mimi nilienda mbali nikasema hii mechi tungepewa Takayoko. Mchawi mpe mwanao. Yule yule tu wa kipindi kile huyu unampa mechi. Maswala wala kwa ina shida.
Kaka Yoko alikuwa safi.
Kuna siku upepo unawakata. Upepo ukakata hata ukifunga goli. Refa anaanza kwambia ile sio goli. Yaani kuna siku nyota yako inang'aa. Iking'aa nyota kila kitu unachofanya kiko vizuri. Na kuna wachezaji wengine watapata namba ya kudumu humo humo.
Ila kwa kesho nyota ipo kwa Simba.
Inang'aa mno, tena inang'aa mpaka inapitiliza. Kwa hiyo wana Simba tu wenyewe washindwe. Yaani kesho wasio na mashaka. Mimi nikiwa kama mchungaji wa Simba natoa rai. Wana Simba waende na matokeo. Mambo ya kuambia wasiende na matokeo, hiyo achana. Nenda na matokeo kabisa na ujiandae kwa ajili ya kusherehekea siku ya kesho.
Usije ukawaponza watu wakafa kwa pressure uwanjani.
Nasema hivi, Yanga ndio nawaambia wasiende na matokeo maana wanaweza kaumia. Simba waende na matokeo. Mimi nawaambia nendeni na matokeo, na matokeo mtafurahi baada ya mechi. Wala wasio na wasiwasi. Mimi ndio nawahakikishia. Na mimi msalaba wote naubeba mimi. Kwa sababu najua ninachokisema.
Mbona unaongea kwa kusisitiza sana? Umefanya nini kwani?
Mimi naongea kwa msisitizo na confidence kwa sababu najua. Wao hawajui, mimi najua.
Kikosi kipo.
Hata mechi iliyopita tumeenda uwanjani lakini najua hii mechi ya leo Mungu atunusuru sana tumefungwa. Na watu niliwaambia, naambia mechi tunafungwa. Sasa ndio hiyo watu wengine wanasema mchungaji kipindi kile ulisema tunafungwa Simba na yeye unasemeje? Naambia Simba hii tunashinda.
Mnashinda.
Ya, wala haina shida.
Ukitazama kikosi
Na sio hivyo tu, nimewahi kusema Yanga robo finali haendi. Na robo finali ya kwenda. Sasa unatakiwa uwe na moyo. Timu kama Yanga imejiandaa, watu wamejiandaa, waenda uwanjani wamejazana, afu unasema hawaendi. Wewe una roho ngumu na wewe una vigezo na wewe una sababu. Ndio Yanga wakwenda. Ndio hii nawaambia kwamba mechi hii Simba anashinda bila wasiwasi wote. Na naona goli tatu. Goli tatu ziko pale pale. Na hizo goli tatu zile kama zitapungua. Ila kuna watu jana wanasema eti zinaweza sio zikaongezeka, nikamwambia goli haziongezeki ni tatu.
ni tatu.
Basi ziko pale pale.
Ukiangalia kikosi cha Young Africans kwa hivi sasa, michezo yao ya mwisho asilimia kubwa wameshinda, tena wameshinda kwa magoli mengi hasa. Ni mchezaji gani hasa unahisi atakuwa hatari zaidi, ataleta mashambulizi zaidi kwa upande wa Simba?
Mechi za dabi sio kama mechi zingine ulizokicheza. Mechi za dabi zina mambo mengi sana nje ya uwanja. Kwanza maandalizi yake yanakuwa karibu karibu wiki mbili. Maandalizi yake wachezaji wanakuwa wanajituma, kila mtu anajituma. Mechi za dabi zina mambo mengi. Mimi mfano kama hivi nimefunga na wiki siku ya 4. Nimefunga kwa ajili ya Simba ili Simba ishinde.
Umefunga?
Siku ya 4 leo. Kwa hiyo sio nilivyokwisha.
Kwa ajili ya Simba ishinde.
Simba ishinde kesho. Kwa hiyo kesho nafungulia saa 4 usiku. Kwa hiyo mimi nafunga tu, nafunga tu, nafunga tu kwa ajili ya Simba.
Ili Simba ishinde.
Sasa ndo kazi niliyopewa. Wewe ukishaambiwa mchungaji wa Simba labda ubebe msalaba wako. Yaani matatizo yote uyabebe ya Simba. Kwa hiyo nimefunga, leo ni siku ya tatu. Kesho nahisi saa 4 baada ya mechi ndo nitafungulia. Nitafungulia nikiwa na tumeshapata ushindi. Na watu hawajajua mechi za dabi zina mambo mengi. Unaiona Yanga ilikuwa inashinda goli 6-6. Lakini kesho unaweza kushangaa inatoka uwanjani bila hata goli.
Bila hata goli.
Hata goli moja.
Washambuliaji wake pale wanaongoza, kuna Prince Dube pamoja na Clement Mzize.
Simba waliweza kuzuia timu hatari zaidi kama Libya Tripoli. Walizuiwa bila kupata goli. Itakuwa Yanga. Libya Tripoli ndio ina forward kali kuliko. Yaani ndio timu ambayo mimi katika maisha, katika miaka hii ya karibuni ndio niliona kwamba inaweza kaizuia Simba isiende kokote.
Walisema wale ni vibonde tu.
Hamna lolote. Pale imeenea ile timu ilikuwa imeenea. Sasa Yanga Afrika hao wakina Dube. Wakina Dube hawa.
Kuna Max kule akikutana na Simba waga waka kweli kweli.
Ndio hiyo nasema hivi watawaka lakini hawataweza. Siku ya kesho tumejipanga. Ni mechi ambayo maandalizi yake tumeyafanya wiki mbili kabla. Kwa hiyo kesho wana Simba wasio na wasiwasi, ni siku ya ushindi. Na kitu kingine ambacho watu hawajajua, siku ya kesho, mimi sitaki kesho lawama. Watu waseme si referee kaibeba Simba, oh si referee si kafanyeje. Watu wawe wapole siku ya kesho. Sisi Yanga ametufunga mara nyingi, tumekuwa wapole, na kesho wawe wapole. Ni kitu ambacho nakwambia cha uhakika, Simba anashinda siku ya kesho. Na kuna jamaa mmoja anasema tuwekeane vitu. Nikamwambia mimi ni mchungaji, siwekeaji mambo hayo mnawekeana.
Weki.
Siweki chochote, lakini ukweli ndio huo, Simba anafanyaje? Anashinda siku ya kesho. Ndio maana nikawatoa shaka mpaka viongozi wa Simba na mamsio, yani wao ndio wenye timu yao, lakini wana wasiwasi.
Usije ukawafanya watu wakuvamie ikitokea Simba imefungwa.
Ndio hiyo ninachosema hivi, wasio na wasiwasi. Anayebeti kama anataka kubeti na beti tu. Kesho atapata hela. Tena yeye atapata hela.
Simba.
Tena si over inazia ngapi? Inazia goli ngapi? 2-1. 2 kwenda juu. Aweke over tu. Kesho si wanashinda Simba.
Simba na
Usiweke jiji. Si wafungane, Simba kesho anashinda.
Yanga hatopata hata goli.
Hata goli moja alipo. Ningeliona si ningesema. Ningekwambia weka jiji, labda 3-1, 2-1, au Yanga atashinda 2-1, au Yanga atashinda 3 au 5. Mbona 5 nilisema hapa? Sema tu ulikuwepo sijui. 5 nilisema hapa kuna 5. Ila sijui zinaenda wapi. Wakaniambia sema, kaambia sijui. Ndio zikaenda upande wetu.
Kwa hiyo jiji kesho hakuna.
Hakuna jiji.
Umhofia hata Clement Mzize anayeongoza kwa magoli.
Nakwambia hata goli moja liingi mle. Mimi jiji ingekuwepo ningekwambia jamani wekeni jiji. Kwa hiyo mimi niamini weka kavu, weka tu 3-0, magoli 3-0. Basi
Mchungaji, watu wasije wakakuvamia hapa kesho.
mimi nikishasema nimesema. Nikizungumza kitu kinakuwa na sijawahi kuzungumza kitu kisiwe. Vyote ninavyozungumza vinakuwepo. Wana Simba wajiandae kwa ajili ya kusherehekea kesho. Maana kesho tukishinda na ubingwa tushachukua. Yani.
Na ubingwa mshachukua. Bado mna mechi nyingine ugenini pamoja na nyumbani.
Tayari yeye. Ugenini timu gani tunacheza? Kwa sababu timu zote nani ya kutoka ni Gold, zingine zote tunamalizia KMC.
Ken Gold.
Kwa hiyo na kombe letu tutakabidhiwa hapo KMC. Yaani Simba mwaka huu raha kweli kweli.
Bado kuna Singida bado mjakutana naye kwa mara ya.
Singida tushamalizana naye.
Mshamalizana naye.
Singida kule tumemalizana naye.
Bado nyumbani
Nyumbani hapa tu tena hapo KMC nyumbani.
kuna Jonathan Sowah ambaye yeye kila mchezo akicheza lazima afunge.
Hakuna mechi ilikuwa ngumu kama ile tuliocheza kule Singida kwao. Ile kama kupoteza tumepoteza kule, lakini walifungwa vile vile. Kwa hiyo kwa ujumla hii mechi ya kesho wana Simba, kwanza kuna kesho nitaingia taifa kidesign tofauti kabisa. Nitaingia kesho nilikuwa nimevaa ile nguo ya kichungaji na watu kama 8 hivi naongozana nao kesho. Kesho raha. Kesho raha kwa sababu nimejipanga.
Msije mkapoteana uwanjani.
Hiyo haipo. Hiyo haipo, hiyo haipo. Kesho ni ushindi tu kwa kwenda mbele.
Ni ushindi tu kwa kwenda mbele.
Alafu wana Simba, kuna wana Simba wanaotoka mikoani. Nawaambia huko wapakie magari waje tu.
Waje, wasiogope chochote.
Waje kwa wingi. Wasiogope chochote, wasio na mashaka.
Kuna wanasimba wanasema yeye ataangalia tu mpira nyumbani kwa sababu haamini kama Simba anaweza akapata matokeo.
Huo uoga. Huo uoga ndio ambao uoga utoe, wewe kesho waje. Mimi kitu nikishakwambia njoo, wewe njoo. Kwa hiyo kesho ushindi upo, wala wasio na wasiwasi. Wanaotoka Mwanza, wanaotoka Shinyanga, wanaotoka wapi, wewe waje washerekee. Simba kesho tunashinda. Alafu mimi sije kusema Simba anashinda afu akafungwa. Sije kusemaga. Ile ya tano nilisema hii mechi siioni. Watu sema sema, nikamwambia mimi siioni hii mechi. Ya 2-1 nikasema hii mechi na mimi siioni.
Ila hii umeiona.
Hii mbona iko hadharani kutoka wiki iliyopita? Naiona ziko tatu zimening'inia ndani ya nyavu.
Tatu na za Simba hizi.
Tatu zipo. Ni za Simba tupu. Nimeona watu wa Simba wanashangilia upande wa pili wanapata raha. Tena jana usiku nikaota tena. Watu wamevaa bendera za Simba. Sasa nataka ni ya usiku.
Hiyo ndoto hujaota asubuhi kweli?
Watu wamevaa bendera za Simba wanashangilia. Kwa hiyo mimi kesho sina shaka. Mimi mechi ile iliyopita ile niliona wana Simba wanalia. Kumbe ndio mechi tunapoteza. Ile ya tano ile niliona wana Simba wamelala chini. Hawasemi lolote. Wanaulizwa wasemi kitu. Ila hii ya jana watu wanasherehekea mpaka machozi yanawatoka. Sasa kuna kazi hapo. Mimi kitu nikisema ndio hivyo hivyo.
Hamna kazi.
Jumapili ndio watasema mchungaji akisema kitu kweli hakipotei. Watu watazidi kunielewa zaidi.
Kwa kumalizia, sema neno lolote kwa ajili ya wanasimba ambao wao walitaka waangalie mpira nyumbani.
Wana Simba kesho waje uwanjani tu. Unajua kuangalia nyumbani na kuangalia live ni vitu viwili tofauti. Njoo live ufurahi kuanzia uwanjani mpaka nyumbani. Yaani vyote viwili. Kuanzia uwanjani unafurahi mpaka unaenda nyumbani unafurahi. Kwa hiyo wana Simba kokote pale walipo, mechi ya kesho sio mechi ya kukaa nyumbani. Alafu mechi za kukaa nyumbani hizi ndio roho inauma. Sasa ningekuwa uwanjani, hizi tatu zote ningefurahi. Njoo uwanjani, utoke mchaka mchaka kuanzia taifa mpaka home. Kwa hiyo wana Simba kesho waje uwanjani wajazane. Mtu wa Yanga usiende na matokeo, narudia tena. Mtu wa Yanga usio kaenda matokeo, tukapeana majonzi. Nakwambia mapema ili usije mkapata matatizo. Watu wa Yanga msiende na matokeo, mtafungwa kesho.
Watafungwa.
Kesho mtafungwa, yaani kesho mje tu kuhitimisha.
Yaani ni lazima hii.
Msiende na matokeo, narudia mara ya mwisho. Msiende na matokeo tukapeana kazi jamani. Kesho mnafungwa.
Kuna tatu.
Tatu ziko pale pale. Yeah.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana, Mungu awabariki sana.
Huyo ni shabiki wa Simba maarufu kama Mchungaji. Umemsikia hapa akitoa utabiri wake kwamba kesho kuna magoli matatu, Young Africans atafungwa na Simba kesho wanasema watakataa unyonge. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera yupo director Moji. Tukutane tena wakati mwingine.